Kirwa hakikuboresha matokeo ya mwaka wa 2015 walipoongoza kwenye jedwali, lakini wanariadha waliowakilisha Kenya waliridhishwa na matokeo yao. Kati ya wanariadha watano waliotwaa dhahabu, wawili waliwasili nchini akiwemo Elijah Manangoi, mshindi wa mita 1500, pamoja na Geoffrey Kirui aliyetoa mbio za masafa marefu. Hellen Obiri, bingwa wa mita 5000, Conseslus Kipruto, mshindi wa mita 3000 kuruka viunzi na maji, pamoja na Faith Chepngetich, bingwa wa 1500, walielekea Birmingham ambapo watashiriki katika msimamo wa Diamond League siku ya Ijumaa. Kenya ilitoa dhahabu 5, fedha 2 na shaba 5 katika ubingwa uliokamilika London.
I have already focused, concentrate. I was in pretty good form this season. As well was not in good form this season. So I've tried all my level best. I've run heats and semi and finals. After I run my semis, I know that my body was moving well, responding well. Yeah, I'm focused to Commonwealth Games, it will be on May next year. I'm going to rest maybe 1 year at home off season and come back for training. I need to go to Commonwealth Games next year. I was in Commonwealth 2014 in Glasgow. I was in the finalist, number 7, but I need to go and try maybe to get gold there.
Yeah, we are having the Commonwealth coming, so we'll urge the federation to pick up with the team as quick as possible for the preparation, and the selection of the team should be done in advance to enable adequate preparation, because everybody is preparing for Kenya, and the challenge, the competition is very stiff.
Mashindano ya shule za upili ya Afrika Mashariki yamepigwa jeki hii leo baada ya kampuni ya Brookside kutoa ufadhili wa shilingi milioni 35 kwa mashindano hayo ambayo yanatarajiwa kung'oa nanga siku ya Jumamosi mjini Gulu nchini Uganda. Ufadhili huo unatarajiwa kugharamia sare za michezo.